Lukuga Show Welenga, haujapata maji ya confiance? Lukuga iko pale kwa ajili yetu. Lukuga ni maji ya kukimbilia.
Asante sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedelo Kalubula mtu ni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Kama unavyojua, kwanza ni kuombe kitu kimoja, endelea kujisubscribe ama kujiabone kwenye channel yetu YouTube, lakini pia tunapatikana Facebook, andika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata bila shaka. Kwa siku ya leo, kama unavyoniona hapa, kwa mara nyingine tena niko na mtumishi wa Mungu huyu huko, anaitwa Jean-Paul Makuta. Ni mmoja ya watu wanaofanya gospel, lakini pia ni mmoja walioleta mwamsho wa nyimbo za Injili hapa jimboni Tanganyika, licha ya ukimya wake. Na kupitia ukimya huo ndio maana ambaye tulisema no, wacha tumtafute, maana baadhi ya vijana wengi wameegamia kuiga nyimbo za watu kwenye show mbalimbali. Tukasema no, wacha tumtafute ili tupige naye story kulingana na kile ambacho kinaendelea. Tutakuwa mkiswahili hapa kwetu Kalemie. Frère Jean-Paul Makuta, jambo.
Jambo papa Kalubula.
Mambo bien.
Bien bien, mimi nakuona tena.
Ah, ça fait longtemps, hein? Depuis FGL, si je ne me trompe pas. Mimi nafanya na tena émission.
Depuis, donc c'est déjà passé 3 ans.
3 ans déjà, oui. Mimi nafanya tena émission na wewe en tout cas. Sinon nije toi même 3 ans ya Dewido amuna naye, mais aussi abantu bafane yako benye banaona leo émission wanasema frère Makuta, c'est comment?
Mimi naweza kosoa kidogo. Unajua mi sina bafane hapana. Hakuna mtu mwenye anaimbaka nyimbo za Mungu mwenye anapasha kuwa na bafane. Sababu kila mtu ni fanatique wa Yesu. Uitike ukatale, uko fanatique wa Yesu. Sasa mimi nikikuwa na bafane bangu, Yesu natakuwa na banani?
Ah. Donc pale unataka kutuletea ya mpya parce que la ah.
Mimi sikuulize, mimi nauliza ndio yuko wanatufuata.
Non, non, na mimi naweza profiter occasion moja mbo.
Sasa jibi hata wewe ni sawa tu.
Comment? Parce que benye kukufata ndo benye shi tunataka bafani, bale benye kukufata wewe, benye kumfuata Yesu tunamwita naye bale bale bale.
Mais bana bafane bangu. Mimi usiniambiake tena vile.
Okay.
Kama msanii anakuambia yeye iko na bafane, anaya yenye iko amo.
Oui.
Unaona? Siseme mbaya, Ferre Gola haezi kuwa na bafane na mimi nikuwe na bafane. Parce que tuko munjia tofauti.
Okay. Donc vous voulez nous dire que mwenye kufanya gospel hapashi kuwa na bafani?
Hapana, c'est faux.
Anapasha kuwa na banani sasa?
Sikia nikwambie, nilisema mbele, mtu mwenye anaimbaka gospel, sie wote ni bafane ya Yesu. Bale wote banatufuataka wanapendaka mimbo ya Mungu, ni batumishi ya Mungu.
Oui. Oui.
Sawa?
Maintenant, frère Makuta, objectif kabambi ya kutafuta c'était par rapport na gisi ulikuwa nafanya kazi yako ya musique ya gospel, et ces derniers temps on te voit que tu es très calme, on sait pas ni nini yenye inakufanya frère Makuta ukuwe kimya zaidi. On se pose la question pourquoi silence radio ya frère Makuta, tandis que vous êtes parmi la liste ya bantu benye balifanya vivacité ya gospel mu ville ya Kalemie mais aussi mu province ya Tanganyika.
Dewilo, mi sifanyake kitu juu mtu anapenda. Mi nafaka kitu kwa wakati wake. Mi sishindane na mtu.
Okay.
Siko mu competition na mtu juu fulani alifanya hivi na mimi nifanye hivi, hapana. Kama nilifaa sa vile kuzimika, selo weye gisu nawazia, mimi sikuzimika.
Yeah.
Mimi naweza kuwa sifanye manifestation ba mingi abaniyui tena, mais mimi naingiaka ku studio sana. Ndeza kuwa na plus ya 90 chanson audio. Siyapenda kufanya video. Sababu niliona sasa vile ulisema kwa mwanzo, ba artiste ya mingi hababuni tena. Kubuni manake nini? Habatumikishe tena kichwa na habatumikishe nyimbo zao za gospel kimaombi. Anafanya sikia nyimbo ya Fiston Mbuyi, anasikia nyimbo tuseme ya Mike Flora, Mike Kalambay, anafananisha, anakompose na yeye kwa parti tu kadogo, vingine vyote ndio anaiva kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu.
Oui.
Mena mimi sasa niliona vile nikaona nikale kwa kimya, niache nisikie bebelelelewa na mimi na ile mulula, niache kwanza ni réfléchir mimi naweza fanya nini, parce que ukifuata hata nyimbo zangu ni tofauti na manyimbo ya watu wengine. Mimi siimbake nyimbo juu nione, Siimbake nyimbo juu nioneshe experience, hapana. Mimi naimbaka nyimbo juu sifa zimurudilie Mungu. Kuko mtu mwanza sikia nyimbo yangu kwa mbali inamjenga.
Nyimbo inakuwa nabadilisha testo histoire ya mtu, nyimbo tu, kupitia nyimbo kuko vile ulikuwa unafaa mais frère fulani anaimba bien, hii maneno anaimba hapa ni kweli, iko sasa ni mimi nje naimbia, unaona mtu anachange. C'est juste ça.
Et toi, tu penses que malgré que j'ai retiré vile kusema que non, parce que la plupart ya ba jeune balianza vile ya kufanya mamimba gospel, kubeba beba mabitu vile ikakufanya mpe ujiretirer usiingie mu ile aventure. Est-ce que c'est pas que na wewe ulijipoteza mu cadre ingine na kujionyesha que non, peut-être ulionyesha faiblesse yako moya hivi?
Ndio hilo ndio hilo, tengeneza sauti, usiniletee matatizo na wenzangu wa artiste.
Ah non, c'est pas matatizo.
Mimi siyasema kama ni aventure.
Ah non, c'est pas aventure, aventure, aventure dans mon terme donc je dis quoi?
Ongea bien pale.
Mais nakumbuka, ok, oh là là, c'est pas aventure, aventure, aventure. Non, aventure, donc, je dirais quoi? Ah, itanishinda mkiswahili.
Donc welelelewa mwele mulula ndio Kiswahili ya bien.
Ah, voilà.
Ça va. Unajua hapa ku province ya Tanganyika tuko na baartiste ba mingi sana be banafaka vya bien.
Oui. Oui.
Mena wakati yenye ile hewa ilikuya ya kwanza kuimiter fulani kisha naimbaka, ba mingi balibebelelewa na ile hewa bengi sana. Bo mutu sa vile mie mwenye mi nakwe mi natoka na Mungu, kama boy habajue mimi nakwe mi natoka na Mungu, siwezi imba juu banione, siwezi imba juu banione. Mimi nenda kama concert yako, tunasifu fasi moya, tuna adorer, tunaomba. C'est pas dire que mimi nawachukia, hapana, mais siwezi fananisha nyimbo yangu haifananake na ya mtu mwingine, ile ndio niliéviter.
Est-ce que ushawe mbele quand même, malgré tout, hein, on a mis dans un cas hivi, il y a un journaliste qui fait du mal, namsikia tout au micro, je prends mon téléphone, mon frère, ce que tu fais là, c'est pas bien. Il y a un professionnalisme quand même. Angalia, angalia, tu pourrais faire ça. Oui. Est-ce que na ushawe le temps ya kuikala, on sema que non, même si banaweza kupatia les confiance, tout comme kupatia les confiance, parce que tout dépend na mwenye unaenda kumpatia les remarques. Est-ce que ushawe kuikala, on sema, frère tel, est-ce que ça, ce que tu fais là, non, c'est pas bien.
Bon, en tout cas sitasema bongo, baartiste mbili tu ndio nishakaita nikabambia, moshe usisemake tena hivi, usifake tena hivi. Na mtu anaangalia kutambia nani. Kwa mtu mwanaweza unaweza kumporter correction, anakwambia anakujibia wewe unajua nini?
Oui.
Na hakuna mtu mwanayuwaka vyote.
Donc, nataka kutuambia que na mwe gospel unakuwa na makelele sawa ba profane, hein?
Et d'ailleurs ba profane bakwake na makelele sasa sio.
Ah bon?
Sisi tuko na makelele ya mingi parce que yetu iko amo hypocrisie.
Ok. Ok.
Unaona mtu anaweza kujifanya anaokoka mais quelque part
Donc on a déraillé ma système. Ah bon?
Oui.
En tout cas, merci Wambea, nous on a frère Makuta, donc Jean-Paul Makuta, c'est ça le vrai nom. C'est un adorateur de Dieu. Il fait bien. Ukienda kwa YouTube andika tu Jean-Paul Makuta, je pense que utampata na utaona ma adoration yake kule.
Yes.
Il fait bien. Je vous assure qu'il fait bien. Pour moi, selon moi, mon père, il fait bien. C'est pas parce que je suis avec lui, mais c'est une personne parmi balileta goût ya musique gospel mu ville yetu ya Kalemie, mais aussi mu province yetu ya Tanganyika. Et frère Makuta, que pensez-vous alors par rapport, parce que na hii silence radio ulifanya, mais aussi na benye biko naendelea, est-ce que tu vois pas que c'est tuer gospel ya Tanganyika, tout comme il n'y a pas innovation mu cadre ya gospel ya Tanganyika jusque là, yenye tuko naona mtu anaenda analipa billet yake, anaenda kusikia kule mwimbo ya Kalambay ndio bana interpréter, anaenda kusikia kule mwimbo ya fulani bana interpréter.
Par rapport na nini?
Bon, que pensez-vous par rapport à ça? Oui, ça veut dire doyen dans le domaine, mais aussi uko na expérience yako moya yenye unaweza kuambia bantu wasema non, voilà, ce que on a apporté na watu wanakamata ka changement kama hivi.
Bo mie ku mawazo yangu sitawaza tofauti na batu wengine, na mi sitawaza fasi ya mutu.
Ok.
Kuko mtu unaweza mconseiller sai, acha kuimba ile style uko naimba, uko nafananisha na nyimbo ya fulani, anakuona haufai. Mais kule mbele atakia kaona que alikuwa kama maerera, alipotezaka muda yake ya mingi kufanyia fulani publicité. Mie mi nafanya gospel na ndaendelea kuifanya na siwezi acha. Niko na chanson ya mpya. D'ailleurs vile unaniinvite ku émission yako, donc uko saki unatape juste après quelques jours hapo ou soit après quelques mois Ndafanya lancement officiel ya album yangu ya mpya.
Mais c'est pas, batu wanasemaka maneno nayo sizidi, eh. Tu vois que par exemple si tunafanya hii émission hivi, batu batapenda baone kile huko, banaanza déjà kufuatilia, mais après on a silence radio. Est-ce que frère Makuta, à partir de l'émission, je voulais que rassurer Bambea mais aussi bantu benye kututazama, est-ce que c'est l'occasion ya frère Makuta Jean-Paul kurudia ou soit c'est juste plaisir à l'émission quoi?
Dewilo, mimi na wewe sasa tupatane. Kurudia wapi? Mimi nilikuwa wapi?
Ah non, parce que tu as fait silence radio, frère Makuta, il faut tunatia mbele kwa hivi.
Donc c'est-à-dire kama sipite kumedia maana yake siko.
Non, mais même maœuvre yako ku YouTube, nikiangalia hapa, nikifungula telefone yangu, nitakuja kuta peut-être mwimbo wako ya mwisho peut-être mane fulani kule.
Ça va. Kuko mtu mwenye anapangaka kazi yake.
Voilà.
Mie nda fanya chanson moya, après 3 ans mimi natosha ingine. Maana ule na anazimika.
Ah, ile si nikupotea quand même.
Kupotea eh.
Oui. Comment faire tout 3 ans utoshe mwimbo ingine? Donc, oh, back to back.
Mais c'est possible.
C'est possible. Ok, ça va. Frère Makuta. Il y a les jeunes, benye beko nafaa leo musique, il y a gospel, il y a Frank Mufaya, il y a Amos Wanzambi, il y a Biams, il y a ba mingi mingi tu ba jeune ba mingi. So ko basikia ba.
Unaona hata Dawilo, wewe unatafuta nileta niseme polémique, unataka nifanye nini?
Non, c'est pas polémique, c'est question usha kubasikia mbele ya ba jeune.
Ah, mimi naona iko soko napenda niseme Biamsi mubaya, niseme Frank Mufaya mubaya, kisha naye sana panda kumedia akia ongee vingine.
Ah, c'est pas seulement. Ah, mimi nauliza, niliuliza usha kubasikia.
Njo problème ni mwe ba journaliste.
Ndio niliuliza Maœuvre yabo.
Kubasikia aye. Ah. Ile ni question ya nguvu na nipoze.
Ah, frère. Est-ce que usha kubasikia? Iko sawa vile mimi uniulize comédie za Exaucé usha kuziona? Ndio, nisha kuziona.
Bila vyote bale bote be unataya pale ni ba frère yangu.
Question sasa, usha kuona maœuvre yabo sasa, usha kusikia maœuvre yabo. Ndio question yangu mimi. Ni wapi tu niambie ndio ama hapana.
Fasi kutenda shiteni hapa. Sasa mimi nakwambia ndio, ndio ananiambia imba kwa nyimbo ya frère umoja.
Non, mimi sina kuli, mimi sina besoin uimbe. Question yangu, est-ce que usha kufuata makazi yabo?
Ndio, ndio nisha kuifuata.
Ushafuata makazi yabo. D'accord. Unaangalia bien makazi yabo.
Dewilo, tunaweza changer sujet.
Ah, susikie mbele. Usha bon, unasikia, uko naona. Est-ce que ushafuatilia bien maœuvre yabo?
Ulinipoze question kanambia ulisha kusikia, mimi nasema ndio. Basi tunaenda kwa vingine.
Ndio. Ah.
Usinisemeshe vya mingi, basi sema frère Jean-Paul alisema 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 alisema.
Ça va. Oh. Ça va, merci, merci. Apparemment, depuis kama silence kama hivi ulifanya, bon, kikala kwanza kuobserver, on sema que ah, frère fulani en tout cas fait bien. Wewe ulokota ngapi?
Ah, unaona tusikuwe na kwa ba hypocrite.
Voilà.
Même kama una invite msanii, ukimsikia kama ka hypocrisie, unamkosoa, unamsaidia.
Voilà.
Aufanye mbaya.
Oui.
Pour le moment mu province ya Tanganyika tuko na magroupe ya mingi sana.
Voilà.
Ya mingi sana wanaimbaka bien, wanajitahidi kweli.
Oui.
Mais mimi naweza haina mu cadre ya polémique wala kusema oh mimi napendelea ba fulani.
Voilà.
Pour le moment benye wanafanya fierté ya hii province, même ailleurs, ni aba wa les rachetés vivants.
Voilà. Les rachetés vivants.
Oui.
Les rachetés vivants.
Ndi
Yenye iko sous patronage ya Pasteur Gaël Magna.
Pasteur Gaël Manya.
En tout cas, en passant, tunakusalimia Pasteur Selmabo.
Groupe yenye nafanya fierté ya province ya Tanganyika.
Oui, les rachetés vivants.
Tusiende huku na huku, ni les rachetés vivants.
Selon oui.
Sawa?
Oui.
Selon mie.
Hein.
Njoo mimi nasema vile. Par rapport na nafasi kwa niko napita.
Ça va, ok.
Mimi napita huku nasikia nyimbo yako, napita huku.
Sio tunaachana na bale.
Mena bale ba frère yangu bona nitaia pale.
Ah.
Ni waimbaji wazuri. Tena wazuri sana, wanaimbaka bien. Kunizidia hata mie. Siko hata kitu.
Ah. Ça va, en tout cas, grand merci. Grand merci. Bah, mais
Juu mimi na wewe ulikuwa unapenda tufanye tu polémique juu bebiko natufuata.
ah, c'est pas polémique.
No.
Oh, on peut polémique.
Pale sota niambia asema oh Frank Mufaya.
Ah. Est-ce que mimi kusema bien?
Ah.
Wewe ndani yangu na wala mimi sina ndani yako.
Ndio maana émission ingine ni ya kukimbia. Ah, ni ya kukimbia kabisa.
Ça va, merci. Frère. Mimi nakuona mo una polo, je vois déjà les rachetés.
Unarudia tena.
Ah, mimi naona, mimi sinaangalia hapa, mimi naangalia les rachetés vivants. Logo les rachetés. Uko déjà signé mule.
Dewilo. Unaweza niacha kwa nikunywe secret.
Ah, tunaweza kunywa tu, c'est pas un problème. Ah.
Vile vyote vyenye unatafuta kuniuliza.
Oui.
Unakutana mtu anavala nguo ya mweupe sai yangu.
Oui. Iko na logo. Unasema tu bien.
Mais unamuuliza unavala nguo ya mweupe?
Ah.
Mie
Ah, mie nguo ikuniatire. Logo ndio inaniatire.
nilikuya hapa kwa émission yako sikukia kufanya publicité ya Les Rachetés Viva, hapana. C'est parce que mimi nasema wanafaa fierté ya province, ndio maana wanatafuta kuvileta mo bimwa bimwa hivi.
C'est pas ça ma question. Unaona nini? Pourquoi mimi nauliza hivi?
Mais pourquoi mpendake mtu aseme kweli?
Mimi nauliza juu, nauliza est-ce que uko signé mule ya accord gani ya wewe na les rachetés mpaka unavala nguo?
C'est que kila mwenye anavala hii nguo anasinye iko na accord mu Les Rachetés.
Oui, parce que c'est impossible. C'est impossible parce que iko sawa vile mie.
Hapana. Papa.
Mie niko partenaire wa Maya Lukuga. C'est impossible nikute na chupa ya Tanganyika. C'est impossible. Na soit naweza kuwa niko nayo, naweza kuwa niko nayo na natosha le sachet.
Sasa bietu sie Kalubula, bietu sie bila sabile byenu. Ndio maana nilikwambia mbele siwezi kuwa na bafanatiki.
Ah.
Parce que Ferre Gola hawezi kuwa na bafanatiki na mimi nikuwe nabo.
Ah, ok.
Mimi niko fanatique wa Mungu.
D'accord.
Sawa?
Ça va.
Mungu, shi wote tunashabikia Mungu.
Donc ulivala tu, hein?
Maintenant Dewilo. Tunaweza changer sujet.
Ulivala tu.
Ok, merci, nilivala tu.
Ulivala tu.
Nilivala tu.
Ok, ça va, merci. Alivala tu.
Ndio.
Nguo kuko logo ya les rachetés vivant. Mais yeye peke lwake, on va comprendre le kintu. Ça va. Maintenant, mimi naenda. Parce que tushakuona nilikuokipe tu na kubeba tu ma système, nikasema no, acha profiter.
Ok. Ok.
Qu'est-ce que nous ambia mbele bambea? Retour yako médiatique yenye unafanya hapa, sortie médiatique yako, unaweza kubambia nini bambea, mais aussi bantu bale ba benye banakuwa nachunga frère Makuta aliendaka wapi, yeko wapi?
Ok.
Peut-être kaji kumubana. D'ailleurs mbele, avant tout répondre, félicitations, hein.
Merci.
On a félicitations à nini?
Mimi natika tu.
Il devient le premier artiste gospel mwenye ko na kwake.
Ah.
Ndio mbele nilifanya ile na kwake, bien rassuré, je vous dis. Pale bien lupango eko na kwake.
Ah.
Chez wenye tungali na loger.
Dewilo. Dewilo.
Mais yeye anakuwa donc tukimtosha papa Manya, pasteur Manya,
Dewilo. Pardon. Atuko tunafanya kule unaenda kubaya.
anasema tukimtosha tunakuya kumuona yeye yeko na kwake.
Ah, unaenda kubaya. Papa, kule unaenda kubaya.
Félicitations. Félicitations kwa ile.
Ulinita kwa émission juu anza na mbele ya manyumba.
Ah non, sinasema félicitations. Il faut tunampatia félicitations, non?
Ona ya kwangu.
Shime kiumbea umbea, hata kama wewe nikaribisha kama mimi najua. Kiumbea umbea ndio maana nakupatia félicitations.
Wewe ibibalisha na pasteur aone kwa unapata laana.
Ami sikusema na kupimani, nilisema kisha. Donc tukiingia kwa watoto wengine huku, tunamwona frère Jean-Paul Makuta eko na kwake bien sécurisé.
Acha. Ah, njoo alinitia.
Non, c'est pas ça, ni félicitations nikupatia hata msije tu, ni félicitations nikupatia.
Okay, merci.
Voilà, qu'est-ce que nous avons bien bambea? Sortie médiatique yako hii, unaweza kuambia nini? Itakuwa très important ukiwaambia un message fort, un message yenye itaweza kubasoulager, ba comprendre que non, en tout cas, il y a un frère qui fait aussi du gospel, mais aussi la fierté ya province ya Tanganyika.
Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, yani mwangaza ya ulimwengu.
Ok.
Lazima tuangaze kwa batu bote. Maana yake nini? Siku hapa juu niseme mimi nakuya ndafanya kitu kia ajabu kuzidia wenzangu wenye bashaka fanya au wenye beko nafaa au bebatakia nyuma yangu. Hapana. Mimi naweza tu kuambia bebiko wanatufuata kuombea, muendelee kutusapoti kipesa.
Na wewe utafanya.
Ndio.
Okay, sawa.
Ndio kuna maproblemu ya mingi.
Ah, mimi naona fungulo pale tu naona. Hii fungulo hii.
Baendelee kutusapoti bebiko wanatufuata sababu shi peke kweli hatuwezi weza.
Voilà.
Unajua tuko na ba artiste ba mingi banafaa gospel hapa na banafaka vya bien mais habana bako ba sponsoriser. En tout cas ba sponsor mu province ya Tanganyika tungaliki na batafuta. Tungala tafuta ba sponsor wa kusaidia kimawazo, kipesa, parce que utaenda ku sabila hapa ku Bellevue hautafika hapo useme wakupatie sale ya bure kameme.
Belle vue, voilà.
Mais aussi mimi naweza kusaidia wenzangu ba artiste kitu kimoja, tujikaze, tukue na upendo, tuache hypocrisie na tukue tunaya, tuko na baene wetu. Mimi si unaweza nishinda franga, unaweza nishinda kuimba, unaweza nishinda vya mingi vya mingi vya mingi vya mingi. Mais uko na yua ule ni eneo wangu, itatusaidia. Kwa watu tupashe kujipimanisha nabo.
Iko sagisi wewe tu frère wanze ma polémique na pasteur. Ah, ule pasteur, ah, ule pasteur, hapana. Kuko watu wenye bagusi wake hapo. Haiko juu si wote tuko tunachangia share, tunaimba, changia podium, manake tunakuwa sawa. Si wote ni watoto ya Mungu, mais tunaachana ancienneté. Gisi mi ndaimba haiko ndio gisi ule ataimba wala gisi fulani ataimba. Hakuna mwanaimbaka saa mwenzake. Sauf que tunafananishaka. Ndio maana nilisema mbele ba frère wengine wanazaimba mimbo kama kuna pito na wazia ni Kalambay. Unaona? Paro wazie ni yeye na wazia ni Kalambay. Ili kuna tushusha. C'est pourquoi conseil mimi nazaleta kwa bandugu yangu ba artiste biko wananifuata saa hii. Tukue na upendo na tubuni sana, tutumikishe akili. Tuache ile fulana aliimba hivi naona mwingie ama hapana. Faut tunakuwa inspiré na Saint Esprit atatuongoza mzuri.
En tout cas, bah, merci Wambea, je pense qu'on a frère Jean-Paul Makuta. Est-ce que à partir ya pale leo tuko mu janvier, bientôt tunaingia mu février, Jean-Paul Makuta, programme gani? Sikusikia calendrier pale unapatia bantu. Est-ce que unaikala tu kimya ou soit ya calendrier mo unaipanga juu ya bantu?
Bon, wewe uliniita ku
Je voulais aussi profiter de cette occasion.
Ça va, uliniita hapa, ulinisurprise, sikukuwa na yua.
Voilà.
Et d'ailleurs sasa tuko tunaongea niko mkazi.
Voilà, je vois ça.
Unaona? Mena kama mie mimi napatia batu calendrier yangu ndasema bongo. Parce que niko na mipango ya mingi ya mwezi 2026 yenye ndafanya.
Ok.
Sauf que mimi naweza kuwaflasher que kuko chanson moja inaitwa Sitaogopa. Mu février hapa napashwa panda YouTube.
Sitaogopa.
Ndio.
Voilà, merci pour terminer des choses. Hein. En tout cas, tugonge mbele. Hapa tunapendaka oui ou non. Lukuga Award, meilleur artiste gospel, Amos Ensemble. Ulipiga mikono?
Oui. Nilimwandikia même message, malheureusement hakunijibia. Sunaya unaya shi benye tushapotea sasa ulisema selo we. Ukimwandikia frère message anaangalia, ah, una enjo na anaweza kuwa na numero yako na nafasi sambla. Mais ni petit yangu le. Vraiment c'est mon petit.
Ulimwandikia mpaka hivi ya kujibiaka.
Ule ni petit yangu. Il paraît hana na numero yangu.
Hapo. Ah ah, oh.
Petit wangu ule mais hana na numero yangu. Jiulize sasa ni petit wangu mais hana na numero yangu.
Ukamwandikia quand même. Félicitations petit.
Namwambia félicitations mon frère, vraiment.
Ah.
Mungu akuzidishie tena.
Ah, ok, d'accord.
Mais meilleur orchestre ya hapa ulisema ni benye walikuwa trophée ya orchestre
Hein? Ah non, non, il n'y avait pas trophée à meilleur orchestre.
ilikuwa ni artiste mwa moya
Ah, oui, mais parmi ba sponsor, il y a gospel, moi, Albert, c'est non, non, ba sponsor, c'était Gal Mania, ndo alibeba, comme meilleur gospel, patron à gospel.
Amos Wanzambi. Ah, ba sponsor. Ah. Mimi sikuyo. Moi je informé.
Voilà, maintenant, pas de l'information, voilà.
Merci pour l'information.
Oui, donc on a demandé. Félicitations, papa, j'ai eu un message comme ça. Voilà. Retour, tout comme, ok, à présent, je n'ai jamais vu. Est-ce que tu n'as parlé Biams, tu n'as pas Frank Moufaya?
Dewilo.
Ah, ah, sous hapa tusha kuongea déjà ni oui non.
Pardon. Dewilo.
Hapa hatuna besoin tena explication.
Dewilo.
Tunatia Frank Mufaya, tusha kumaliza, tunamaliza déjà émission.
Unaweza badilisha sujet.
Frank Mufaya, Biams, Jean-Paul Makuta. Nani anaweza kumlomba featuring hapa? Mwaba ba nouvelle génération.
Utaleta polémique, utashinda.
Ah ah, so répondre tout pas les questions, tout très simple.
Sawa, atakutafuta sitakuwa wako, utashinda wajibia.
Ah ah, unaweza beba nani parmi unaangalia, ah, en tout cas, il talent fait bien, il talent fait bien.
Bote mimi naweza fana bo featuring.
Ah ah, bote wanafanya featuring.
Bote.
En tout cas, merci Dedo Kalubula, j'ai dit merci. Nashukuru kuitika kwanza invitation yangu ya Umbea Kwetu TV. C'est pour la première fois tunamrecevoir ku chaîne YouTube frère Jean-Paul Makuta, l'un des artistes gospel qui fait bien dans la province de Tanganyika et l'un des artistes benye bali inspiré et nikwambie, il n'a jamais fait une vidéo ya matope. En tout cas, ces jeunes se donnent beaucoup fort pour une réalisation ya clip vidéo. En tout cas, merci kwa ile. Je dis grand merci tunaweza kuongea. Voilà, Wambea, ni hivyo tunafika mwisho wa kipindi chetu ambacho nilikuwa naye mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Jean-Paul Makuta, mmoja ya vijana wanaojitolea kufanyia kazi za Mungu na kuinua vipaji vya wengine, lakini pia wanajitahidi kuokoa nafsi za watu kupitia nyimbo zao.
Hawana maneno mengi sana, lakini kupitia nyimbo zao wanaokoa. Ukitaka kumpata, nenda YouTube, andika Jean-Paul Makuta, utapata nyimbo zake na utaenjoy kinavyo. Mimi nitaendelea Karubula mtu ni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Endelea kujisubscribe ama kujiabone kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia usisahau kutufollow kwenye Facebook, andika Umbea Kwetu TV. Wacha nikwambie alamsiki.